Welcome back. Kama kawa tulisema Situma TV, home of football stories, interviews and documentaries. Tuko hapa na Mabwete. Mmemsikia, si ndio? APR Rwanda.
Yes.
Unajua Rwanda na Tanzania ni kama same.
Almost.
How was the life in Rwanda? Na pia unajua nasikia huko pia nilikuwa na John Baraza. Akasema akienda training mguu iko sawa.
Mboma.
Akitoka kwa nyumba mguu iko sawa. Akifika tu training anavaa kiatu hivi, hatembei. Uli experience kitu kama hiyo?
Unajua, okay, there are some things zile unasikiaga tu stories za watu, especially TZ ama nini. Lakini mimi personally, mimi husema mimi in my career ya football sijawahi cheza ama sijawahi pata injury. Injury moja tu nilipata tu ambayo nilivunjika mkono tu nikiwa Mumias, lakini sijawahi cheza, sijawahi hata vunjika mguu ama kupata injury mpaka nikamaliza mpira. But unaona kama hiyo issue ya yenye unasema hiyo. Unajua kuna ile ushirikina kwa football ambayo ina involve teammates. But mostly ya TZ haikuwa ya kuinvolve teammates. Ilikuanga tu against opponents. Na mostly ilikuanga tu at that particular hiyo game. Not at kila siku tu ati sasa ati Hiyo game tu, kama kwa mfano, kama mfano mzuri tu, unajua kuna game yenye nilikuwa nakwambia, you see like kulikuwa in fact ilikuwa hii cup, League Cup ya TZ.
Hiyo game tu.
Unapata unaona Yanga na Simba hiyo derby. Bwana hiyo ni it's bwana hiyo bwana wachana na hiyo. Hiyo bwana ni mambo mbaya. Mnaweza enda camp hata one month. Mnaishingi tu camp. Lakini sasa the only thing ile walikuwa wanafanya, unaona kama wale watu wale science wale. Yenye nilikuwa nakwambia wanasayansi wale.
Wanasayansi, wanasayansi.
Unajua wanasayansi wale wajasoma lakini ni wanasayansi. You see for example, mtu anakuja, si nimekwambia unajua wanachukua majina za opponents na majina za teammates, si ndio? Sasa kama sisi. Then majina za opponents wana categorize who are threat kwa hii team. Wanachukua kwanza goalkeeper, alafu maybe na stopper, alafu midfielder kama wawili ama watatu, then top striker. Wanaandika hizo majina. Then this guy anapewa. Unajua this guy amekuja na kamfuko. Unajua hujui nini iko ndani. Then hii mfuko akikuja pale, unajua nyinyi mmekaa wote, ni usiku, si ati ni mchana, ni usiku. Mnakaa pale. Kapusi kanalia tu. Nyau, nyau, nyau. Sasa unashangaa, ai, what is it?
Paka.
That's why unaona Mombasa watu wanaogopa hizi paka za Mombasa, usiwahi piga. My friend, utakuwa unapiga mtu. Hizo majina sijui anafanya nini, anaweka kwa hiyo mfuko, anafunga. Alafu kuna vitu zingine alikuwa anafanya bana. Kidogo tu unaanza kusikia kwa hiyo bag bwana, huyu kanyawa ana wrestle. Ana wrestle bwana na watu. By the way, that is, mimi ni kitu niliona.
Analia.
Analia bila ananyongwa. Mpaka unasikia sasa bag imetulia.
Haiko inasikia timu nzima ama ni kitu umezoea?
Nini hiyo?
Hiyo kitu ya paka inalia kwa bag. Haiko inasikia nyinyi timu nzima mnaogopa. Mlikuwa mmezoea?
It's normal sasa kwa TZ ni kawaida. Si unajua wewe ndio unashtuka Mkenya. Lakini kwao ni normal. Jamaa kanaenda mpaka kanazama, kanatulia, kameenda. Kameenda completely. Huyo jamaa anachukua anaenda. Ujue amepeleka wapi?
We.
I'm telling you the following day siku ya game unaanza kupewa instructions. Kama ni mark, piga kwa goal. Kama wewe ni keeper usikubali. Sasa mnaambiwa defense, usikubali opponent wakaribie kwa 18 ama shoot kwa goal. Yaani nyinyi mnaenda kwa uwanja kudefend shooting ya opponent. Hamwendi kudefend ati sasa mna defend mkiattack. Bora mmedefend mtu hajashoot kwa goal, mmemaliza kazi yenu. Strikers umeambiwa nyinyi mshoot. Sasa for example mimi umeambiwa mshoot alafu na shoot mara mbili ni bao mbili. What else do you need?
Two attempts, two goals.
What do you need?
Zote zimeingia.
Zote zimeingia.
We.
So unapata kuna vitu zingine yani, then unaona those star players wenye nilikuwa nimekumention. Ukiona kwa game the way they play hiyo siku, yani mtu ni mzito hata kusprint hawezi. Mimi nilikuwa nashangaa hawa watu.
Na mnashinda tu?
Not teammates, opponents.
Au bado?
We ushajua the way Allan anacheza ama the way nani Jemo unacheza. Lakini hiyo game mpaka unajiuliza kwani huyu Jemo alitrain kweli? Ah, huyu hakutrain. Na mbona kocha akamweka? Those things Yani zinamaliza wachezaji wale opponent nguvu completely. The same thing kama Rwanda. Rwanda walikuwa wanaenda Congo. Bwana, wacha sasa ya TZ, ya Congo ni mbaya. Congo ni mbaya.
Bana Bakongole.
Ay, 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 ay. Na those guys hawawezi cheza bila hizo. Wanaziamini. Bwana, mimi nilikuja nikajiuliza, kumbe hapa Kenya nyinyi mnasemanga ati kuna uchawi. Haki ya Mungu, Kenya hata hakuna hata, yani hiyo ni psychology.
Watu wako Kenya, watu wako church.
Kenya ni psychology tu, mtu anakuambia ati oh, mtu ni wa mandumba mandumba. Hakuna kitu Kenya. Hata nusu.
Pale nje ni hatari.
Bwana, kule nje.
Na mkasurvive. Kama ulirudi alive.
Unaona kama Rwanda for example. Rwanda kuna zile nguo zenyu uniform. Kuna huyo mtu anakujanga anachukua uniform anaenda nazo
Za team.
za timu zenye mtachezea kesho.
Sasa
So hizo nguo tulikuwa, mimi kuna siku nikauliza, ai, na kwani anapelekaga wapi?
Pia unajua ni makosa ifaa uulize.
Hapana, niliuliza tu, yani nilikuwa curious.
Ukaulize.
Wakasema ah, hiyo ulizangi. Sasa wanasema hizo manini kuna mahali walikuwa wanapeleka makaburini sijui nini. So wakienda nazo hivyo, huyo mganga anashughulikia huko. Sasa nikajiuliza, ai, mbona?
Na pia mnapiga win.
Na by the way,
So ina work.
that thing ilikuwanga against the opponents. Ilikuwa ina work against the opponents.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unaamini unaamini hizo vitu zinafanya?
By the way, kulingana vile mimi nilicheza mpira huko, mimi mwenyewe sikuwahi tumia, lakini depending vile niliona the way, because kama mtu anaweza kuambia Jemo, piga tu kwa goal na unapiga inaingia, hutaamini?
Utamwamini.
Si utamwamini? Hata kesho akwambia piga, utakataa kupiga? Si utapiga?
Utapeleka.
Those guys, hata kama ni psychology, lakini mimi na somehow mimi naamini because hawakuwa wanafanya vitu zenye hazisaidii timu.
Zinasaidia.
Zilikuwa zinasaidia timu. Kama ni kushinda, mtashinda kweli. Hata akiambia mtafunga, nilikwambia kuna mama alikuwa Zanzibar huko. Kuna final moja tulicheza, anatuambia mtafunga bao ngapi? 4. Mkenya atafunga bao 2. Alafu tena anataja majina. I'm telling you, inakuja copy exactly vile alisema. Now tell me, wewe utasema nini?
Na inafanyika. Mark, toughest defender you ever faced in your career.
Yes.
Umecheza na kina Poloche. Nani? Toughest defender kwa career yako ya ball. Ulikuwa na
Hapa Kenya ama football tu?
general? Okay, acha tuanzie Kenya.
Kenya. Kenya bwana, nimecheza madefender wengi.
Lakini kuna ile ulikuwa unaona hata mimi vile nakimbia kimbia hivi, huyu naye mbio zangu anazijua.
Mostly unajua mimi kitu kile mi husema, you see the team like Mathare wakati waliingia league. Mathare walikuwa na defenders wazuri sana, ama si hata wazuri, lakini they were tactically walikuwa superior more than most of the teams.
Mathare United. So that's a team, the entire team.
Mathare entire team. Mtu kama Philip alikuwa anaitwa Philip nani yule defender wa Mathare?
Opio.
Opio. He was not at, lakini that guy kumbeat hana speed.
Lakini nasikia pia alikuwa na nini sana, alikuwa na charge.
Mimi ndo nasikia kwako.
Ah? So unajua kuna yule kama so mimi hupiga story kama zile kama Munya.
Wacha nikwambie hiyo sasa, hiyo wacha nikwambie. Unaona Mumias? Tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Niga. Ahmed, alikuwa anaitwa Ahmed Yusuf lefty.
Lefty nigga.
Niga. Niga ali break. Alafu kulikuwa na huyu jamaa wa Coast Mwarabu alikuwa anaitwa nani? Jamal. Jamal. Alafu na Babas, hawa jamaa wa Coast. My friend, walikuwaga tu mmewarm wanaenda kando kidogo. Wanachapa hiyo moshi yao.
Wana
Lakini sasa shida bwana, mvua ikinyesha, ay, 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 you are in problems. You are in problems.
Inayeyuka ama na wai?
Sijui. Aki. Mimi sijai tumia, lakini mpira ilikuwa mvua ikinyesha ilikuwa inawalemea because ikinyesha first half watacheza tu vizuri, lakini kurudi second half, ay, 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 mpaka sasa ndio wamerudi zero.
Ama ndio zimeshika.
Lakini wacha jua iwake. Niga alikuwa anafanyanga tu hivi. My friend, that guy was bwana, alikuwa full back 3 bwana, lefty.
So unamaanisha hiyo moshi haipendi baridi.
Haipendi baridi. Haipendi baridi. No, that's the truth. Hata mimi nisha confirm. Hiyo moshi na baridi kuna. But that thing, kama kuna mchezaji kweli anatumia, kweli inasaidia ule anaitumia. No, ilikuwa inasaidia.
Ndio pia ulikuwa mpiti.
Alikuwa anatumia, wanatumia.
Na yeye mbona hazikuwa zinashuka?
Mimi sijui. That's why ndio nakwambia labda ina depend tu na mtu. Lakini wenye mimi nilikuwa najua wao wenye nimecheza nao Mumias. My friend, huwezi pita huyo mtu. So
Unajua, okay, funniest moments in your career, funny for moment hiyo ushaona tu kwa ball funny. Unajua hiyo pia, unajua it's among the funny moments cause your teammates, by the way.
But
Na ni ukweli cause unaona kama pale Sudi Omunyange si mimi husema si alikuwanga pia na Chibish captain, wanapanga timu akisha name first 11 unaona wamehepa.
It's true.
Chibish anaenda yeye pia. Chibish alikuwa anapiga moshi, lakini lazima apige Guinness ngapi? Mbili.
Mbili.
Unasikia, nipe kubwa, nipe kubwa, kubwa baridi, wanampatia baridi kubwa, wanampe.
Ai! Kupwa, hapana kubwa, kupwa.
Akikuja, unajua akikuja macho amekaa.
Lakini by the way, do you know that Guinea, okay, for example mimi nilicheza kule Belgium. Unajua sisi baada ya game, coach wetu alikuwa mzungu, alikuwa anatuambia you'd rather take one malt beer or two after the match than Coca-Cola.
After for recovery, for recovery.
Than Coca-Cola. Soda walikuwa wapendi hizi Coca-Cola, Fanta. Never, hazionekani camp.
Funniest moment hujaniambia.
Ai, funniest bwana. Labda nikiwa national team mimi ndio nakumbukaga.
Yeah.
National team tulikuwa na, unaona huyu Mlama? By the way, Mlama, Saimo.
Wako wawili. Sepe.
Sepe.
Kuwa specific. Unajua wako wawili eh.
Sepe. Sepe, in fact Sepe nimecheza na yeye kwa national team more than Titus because Titus amekuja tu baadaye.
Tight, Mtoto mdogo.
Sepe, uzuri tu Sepe alikuwa anatutambua sisi watu wa reserve.
Unajua nenda make sure imemfikia, sema. Huyo kwanza nampigia tu simu.
Kuna siku tulienda kucheza mpira national team. Tulikuwa, was it Ivory Coast? Yes. Sasa unajua hiyo siku tu ile tuna train tu sasa unaona Abbas, Mahmoud Abbas ndiye alikuwa trainer wetu wa makipa. Yes. Sasa jioni hiyo hiyo tu, si unajua tu kawaida wacheza. Yes, kawaida tu jioni jioni hiyo. Onyango, Bernard Onyango, sijui na Simon na nani, sijui jamaa wengine
Oh, sasa unajua umetaja mchezaji wa ushago na wa town wamepatana.
wa town, lakini sasa huyu wa town alikuwa anatutambua.
Na wamepatana eh.
Wakatoweka. Yes. Kutoweka si unajua tu wanatafuta, oh, nani kametoka kamrembo hapo. Watu wakazama hivi. Wakaenda kutafuta ndogo ndogo.
Tafuta wapi? Na muko nje ya Eh.
Tuko national team, tuko camp.
Hiyo ni Kasarani?
National team. Hapana, si hapa Kenya, Ivory Coast huko.
Mko nje ya country eh? Away.
No, ilikuwa yeah, Ivory Coast.
Na wangeongea Kifrench eh?
Unaongea nini? Bwana, that is universal language bwana.
Oh.
Bubu unashindwa kumwomba vitu. Wezi. Those guys hata sijui walikuwa na communicate aje. Do you know that the following day, sasa ilikuwa sasa hiyo wakati wa mazoezi. Sasa ndio sasa tu train, kesho yake tukakuwa na friendly. It was a week before friendly kidogo na ka local team. Ndio sasa weekend ilikuwa ya game. Those guys waka sneak. Coach akazunguka usiku akatafuta. Wapi Bernard Onyango ako wapi? Nini? Sasa ubaya, unajua sasa ukiingia pale, unajua sasa tulikuwaga, unajua tulikuwa na magorofa, sasa hii tumeenda kwa hoteli. Kuna room sasa wachezaji kuna wengine anachukua room za mbali. Za mbali. Room za mbali. Sasa bwana, those guys wakasneak na tule tu jamaa. Coach aka notice.
Sema tu madem.
Madem.
Sema jamaa, unajua utafanya sasa mimi nifikirie sasa simu straight.
Coach, madem. Sepe, lakini si ati Sepe ndiye alikuwa na hiyo. Bernard Onyango ndio alikuwa mwenye hiyo.
Okay.
Sasa coach akajua. Unajua the following day alisema nini?
Coach na.
Yani sasa coach by that time nani alikuwa coach? Mohamed Abbas alikuwa ni coach. Alikuwa ndio coach. Sasa alikuwa anauliza kwa mkutano, Bernard Onyango, where were you? Akaniambia I was in the room. Akasema no. So anamwambia Bernard, do you think wewe ndio una kitu kubwa sana kushinda wanaume wote hapa?
Umeenda kutafuta.
Umeenda kutafuta. Lakini yani alikuwa anaongea in a jokes, lakini haikuwa vizuri, especially like players mkiwa camp kuanza kumisbehave hivyo.
So ilikuwa inaleta.
So Saimu alikuwa anamchekelea anamwambia, "Hey, Mboko. Yaani kweli wewe ni Mboko kweli. Yaani ulienda mpaka huko uliongea lugha gani the same way?"
On the national team.
Yes.
Kenya Morocco. Kuna mahali nasikia ulipiga bonge la miss.
Hapa Kasarani, unajua nilicheza game ya away and home.
Ehe.
Yes.
Nini ilifanyika?
Unajua sasa, for example, you see, unaona ukisema nilipiga, okay, bonge ya miss, si ndio? Unajua miss is just part of football. Just the way nikiscore. Ukiscore wanasema umefanya nini? Si umescore?
Yes.
Na ukipiga miss, wanasema umepiga miss.
Yes.
Si ndio? So ile miss, by the way, unajua, si nimekuambia.
Mark, Unajua kuna mtu amekusikia ukiongea.
Yes. Nani huyo?
Nimeona Simon Mulama Sepe.
Sepe.
Ehe. Kamse.
Hello.
Vepe. Na wewe mtu hawezi kusengenya bwana.
Ah, ngumu sana bana. Kana mtu yangu hapo kwanza Anthony D.
Ehe.
Mambo ya magari.
Mimi niko sawa. Mark, kumbe umemsikia vile Mark anasema we na big man. Wasema jogoo la shamba lilipatana na la mjini na tuka away game Ivory Coast. Hii maneno ni ya ukweli.
Siambonga Novete, mtu yangu sana huyo.
Yuko hapa Mark, unaweza rudia?
Nafurahia kumuona jo.
Hii maneno unakubali ni ya ukweli ama anasema mambo yake?
Ati jogoo la shamba
Jogoo la shamba lilishikana na la mjini. Wakaenda kutawala nje ya nchi. Na tumeenda kuwakilisha taifa.
Ndio. Ehe.
So unajua Abbas akiwa coach, mlienda wapi? Ulipeleka jogoo la shamba wapi wewe Sepe?
Abbas tulienda naye akiwa coach wingi, lakini nakumbuka kubwa ilikuwa ni nafikiri kwa CECAFA.
Ehe.
CECAFA ndo tulikwenda, naweza kumbuka kabisa tukienda away na Mahmoud Abbas. Yeah.
Ulipeleka wapi Mboko?
Anaendeleaje Bernard? Tulienda watu ilikuwa after game. After game nafikiri tulienda ma round round. Wapiga malap kidogo, unajua wachezaji saa ingine pia unataka kurusha roho kidogo.
Mkaenda kutupa.
Kurusha roho kidogo angalau. Ma stretching, stretching, stretching.
Ehe.
Lakini sasa watu tukakunywa kunywa soda hapo kidogo. Wengine wakunywa maziwa, wengine musiki. Nani akateleza kidogo bana, ndugu yetu akateleza kidogo.
Akateleza kwa giza. Na kochara akajua.
Ndugu yetu Bwana.
Ikakuwa ni tafash. Lakini Mark anawaenzi sana, anafurahia sana hiyo, in fact anasema ulimkaribisha mjini.
Marcus mazee, Marcus huyo. First time tulipatana hivi mazee tukabond vinoma sana mazee, because alikuwa anaelewa style yangu, mimi nilikuwa naelewa style yake sana sana sana. Na yeye mwenyewe alikuwa anakuambia mimi strength yangu ni hii.
Alikuwa anasema gani?
Play me to my strength.
Yake ilikuwa ni gani?
Marcus alikuwa ananiambia hadhara mzee, mimi napenda kucheza nyuma ya defender. So kama niwekee nyuma yake, ama kama umeona nimeanza nimeshow run, wewe weka tu pale mbele. Usione nimeanza kukimbia na uniweke ball kwa mguu. Kwa nikikupointia pale wewe ushaona, wewe weka.
We weka.
Na ili make job easy sana ni kucheza na Marcus ilikuwa fiti fiti fiti, great player you. Mi always mimtaja. Alikuwa super, super, super.
Anakubali sana, in fact kwa wachezaji wa mjini anakutaja.
Ala.
Anakutaja, alikuwa anakutambua sana, na pia sisi wenye tuliwaona mkicheza, ni mimi nilicheza na wewe kidogo. Pia najua uwezo ulikuwa nao mkubwa, na pia mmechangia sana kwa mpira.
Ndio. Shukrani sana.
Na tunashukuru Sepe, nashukuru sana pia kuongea na wewe, na nashukuru sana kwamba unafuatilia Situma TV.
Mimi siku zote niko Bana, siku zote niko hapo, fan mkubwa. Unafanya kazi fiti sana ndugu yangu mazee, endelea kuleta hawa mashujaa ambao wengi walikuwa ni kama wanawasahau ama some of them ambao nimeona maguest wengine ukileta walikuwa ni great players lakini underrated, unajua? Yeah, so mazee moral sana. Goteo jamaa wangu sana sana sana, Marcus Anthony B.
Amekusikia sana na pia anashukuru sana.
Ilikuwa jina letu la utani ule, sasa ile tumetulia. Tukisikia magitaa zikipiga ilikuwa ni Anthony Bishop peke yake, unasikia mali huyo jamaa yuko.
Nakutambua bwana, wanasema lakini rafiki yako tu mbio tu ndiye alikuwa anajua sana, lakini pia ulikuwa unajua kumtumia. Emboko.
Nani? Imboko?
Emboko eh.
Imboko pia alikuwa anajua mama, mimi ndio najua strength yake pia mazi. Kuna game nafikiri tumecheza game ya Morocco mazee, wamekomboa bao. Mazee tukianza tu hivi kick off kikasetiwa ngamwekea nyuma ya madefender mzee mazee. Last madakika zikienda kuishaisha mazee, grao imejaa. Aliwa out sprint ndio na akabaki na goli. Sasa hapo sasa. Hapo sasa.
Kazi ikakuwa ngumu.
Hapo sasa ndio kwa kibarua. Maka sijui kama anakumbuka.
Anasema anakumbuka vizuri sana, anakumbuka vizuri sana.
Mzee. Lakini hali ndio hiyo bana. It was great playing along this guy.
Nashukuru sana Sepe bana, tutawasiliana nyuma ya kamera.
Thanks sana kaka, ina noma.
Sawa, karibu.
Poa poa.
Kumbe huku unanidanganya bana. Naona ameshashuhudia, anajua strength yako ulikuwa nayo ni gani na anajua Emboka alikuwa na strength gani.
Ni ukweli. Yaani unaona wale vijana wa Mathare? Unaona this guy Titus alikuwa, yani yeye ndiye alikuwa anatu welcome like Nairobi. Unajua? Yaani wale vijana, unajua sisi tulikuwa tunaambiwanga nyinyi watu wa manguvu tu. Hata si unapata tu kama national team uko pale. Si unajua ile tu unaonanga mabest wanacheza Karula hapa wengine pale. So saa zingine unapata wale sasa jogoo wa mjini wanataka tu wajikusanye hapo. Sasa nyinyi mashambani mnataka mjikusanye hapo. Saimu alikuwa anawaambia hapana. Tena unajua alikuwa na saa zingine ananiongelesha tu Kiluhya. Kujeni huku nye. No, but he was a good player.
Kuja.
Alikuwa na associate na everybody.
One thing people don't know about you. Yenye watu walikuwa wanakucheza Mark Mabwete. But mpaka wale kuna kitu najua Mark maybe hawajua Mark ni kitu moja tu, one thing yenye watu hawajui about you. Inaweza kuwa nini kwa life yako?
Kwa life yangu. Hey!
Unasema unajua kila kitu.
Watu tu kujua maisha yangu.
One thing yenye watu hawajui about you. Okay, tuache tuweke kwa career yako ya kucheza. Nini hawajui? Kuna kitu watu hawajui kuhusu Mark Mabwete. Anything, one thing, that one thing people don't know about you. Anything maybe ulikuwa unafanya behind the scene ukicheza na nini. One thing yenye hata maybe babaka akikuja hapa hajui about you.
Hey, lakini okay, mimi maybe nitasema tu, you see, unajua ile tu ujana. Mi by the way, hata nikicheza mpira watu wengi walijua mimi sikunywagi pombe, sijihusishi na hii nini. Lakini unajua ujana ni ujana. So saa zingine ulikuwa unaweza hepa. Mimi hata by the way, hata father alikuwa anajua mpaka saa hizi, hata okay, sorry to say that is my late father. Lakini hata yeye akienda hakuwahi jua ya kwamba mimi nakunywa pombe.
Kabisa.
Ah, kabisa.
But unapiga.
Na tena mbaya. Mbaya sana.
Lakini up to date mahali yuko anajua mtoto wangu alikuwa SDA.
Lakini sikuwa napiga ati ile, unaona kama wakati nikicheza mpira, nilikuwa nakunywanga mostly behind the curtains. Hata coach, hata wachezaji wajui. So baada ya game, yes.
So like ya discipline, heshima kidogo.
Baada ya game unaenda tu unajificha kwa room.
After game, si before game.
Yes, unajipiga yes. Alafu kama hizi vichungwa, warembo. Hakuna, mimi kweli kama nikiwa mchezaji nilikuwa napenda tu mrembo, sikudanganyi. Mimi nimepata kijana yangu at the age of 19 years.
Mapema. Ndio best.
Mapema. Sasa watu wananiuliza, "Hey, na wewe aje?
Aje.
Kwani ulikuwa na haraka gani?" Nikamwambia hapana. Haraka ya striker bwana.
Speed ulikuwa nayo kwa uwanja ndio ilikuwa pia inaendana na
Speed ya uwanja lazima umaintain everywhere. Everywhere lazima umaintain.
Mark, one thing you regret in life.
No, mimi the only thing inaweza regret in my life, You see, for example, there's a time like my brother, okay, our firstborn brother passed on. Na by that time nilikuwa nacheza cheza kidogo. Then hiyo time alikuwa very sick and he was in hospital. So he needed some money. Lakini nao kwa vile mimi nilikuwa naona after all mandugu zangu wao wakubwa wote hao wanafanya makazi, they were still working. They cannot raise hata kusaidia ndugu yangu because alikuwa amepelekwa hospitali hiyo that night, alikuwa anahitaji pesa na nobody alikuwa anashughulika, alikuwaga tu huko ushago. Akaniomba mwenyewe, in fact mwenyewe alinipigia akiwa kwa hospitali. Nikamwambia okay, wacha nione nikipata kesho ndaku. Si ati sikuwa na pesa, I had money kidogo tu. Allowance tulikuwa tumecheza weekend, sasa uko na allowance kidogo. So on the way nobody alisaidia ndugu yetu. Hata mabrothers wangu wale wakubwa wakumsaidia. Na huyu this our brother ambaye he took care hata wa mandugu zangu hao wakubwa before apate makazi. Alikaa nao Mombasa. Then our brother passed on that day. Nilikuwa natoka tu Nairobi kucheza mpira. Na si ati sikuwa nilikuwa na pesa, nilikuwa na pesa, lakini I was thinking la wacha nifike tu nyumbani kwanza, then nifikirie one or two. So that thing mimi kweli hata paka saizi huwa inaniumiza because I could have done something.
Inakula. Unaanga ungefanya kitu.
By the way, ingesaidia ndugu yetu. Ingesaidia because labda angetibiwa. Now because now mimi na ile tu ile ujana wangu na nafikiria pesa ni yangu. By that time pesa unaona ni yako. But our brother alisaidia, our first born brother alisaidia ndugu zetu wakubwa sana. Alipata kazi mapema, alikuwa anawasomesha, akakaa nao Mombasa, akawa mpaka wakapata kazi. So wakati amekuwa mgonjwa, hakuna mtu anashughulika. Akakuja kwangu personally because mimi nilikuwaga so generous hata nyumbani. Si ati na boss, lakini I was so generous. Hata baba alikuwa ananiuliza, ai, na wewe mbona wewe unakaa kama ndio mtoto wangu mkubwa? Because saa zingine unaenda nyumbani, umetoka kucheza mpira, unakuja, unajua reserve, hakuna hata sukari, unanunua tu sukari kilo 1, mkate. Bwana, hiyo peke yake is enough kwa watu wa nyumbani bwana. They don't need a lot.
Okay.
So brother yetu aka pass on. So hata nilienda tu hospitali tu, in fact alikufia hapa Kakamega. Alikuja tu Kakamega hapa General, alipass on hapa. Anatoka hapa Webuye. I felt so much. Mpaka saa hizi hata bado nakumbuka, yes, it's true.
Inakusumbua.
Inanisumbua. I could have done something.
It's life. It's life. It's unfortunate, but we move on.
It's true.
So tukimaliza, nataka within a minute that word to that young upcoming player.
Yes.
And that advice to young upcoming player.
Especially mi nikikaa saa hizi nikiona like our young players, unajua things have changed. Mimi hata saa zingine wanaenda naona training, ile training ya hawa vijana wadogo saa hizi na ile vile sisi tulikuwa tuna train, it's very different. Lakini naona training ya saizi, mimi ningepata training kama ya saizi, sometimes huwa na feel ningekuwa somewhere very great, because you see kama watoto wa saizi, despite wana train technical things, sisi mostly tulikuwanga physical things. You see, sisi tulikuwa tunaendanga rodi. Rodi nayo ni muhimu, lazima tulikuwa tunakimbia karibu. Unaona Mumias, tulikuwanga Mumias, ukitoka Mumias unaenda Butere, kuna hiyo river ukipita inaitwanga aje hiyo river? Lusumu. Sasa tulikuwa tunawekwa pale juu Lusumu, unakimbia paka wapi? Kwa stadium.
Unarudi.
Gari na kuweka pale, gari inakuja nyuma, we mwenyewe ujue, every Tuesday.
So ujue vile utafika.
Lakini nowadays physical part ya players like ni kama wanakimbia tu mostly gym nini. Lakini I've come to realize it's good ndio, lakini it won't condition somebody mpaka acheze the way you were playing.
To last.
Because sisi tulikuwa tunacheza game mbili or tatu every weekend na mko na 24 teams kwa league.
Saturday, Sunday.
Saturday, Sunday. For example, unakuja KCC, Rivatex, Nzoia, Mumias, Posta, alafu unaenda Awendo, then unaanza Shabana.
Mumias, Na zote ni ngumu games ngumu.
Unajua ni weekend moja, alafu unaenda Nairobi, unaenda Mombasa, game mbili mbili.
Yes.
Surely utalast kweli?
You can't say.
So we used to train road every week.
Ndio last.
Saizi watoto wa saizi, sikudanganyi, it's good wana train, lakini wangekuwa, you see, like Europe, mtu asikudanganye those guys ati wana training ati unaona vitu ndogo ndogo. Those guys wanasemanga pre-season. I'm telling you, mimi nilikuwa nakimbia nao.
Mimi hata walikuwa wananishinda wazungu. Wananishinda. Cooper test. Mimi walikuwa wananishinda. Bwana, mtu ule ajui Cooper test. Ish.
Inakuwa ni issue.
Ni issue. So unapata test, mnaenda tena, mlikuwa mnaendaga forest.
Yani ni test ya ukweli.
Hakuna mpira. Forest huko. Mnavuta oxygen ya kutosha kabla mkuje uwanjani. So unaona mazoezi ya saizi ni nzuri, hivi vitu za saizi, lakini hata waki improve kidogo tu ile endurance kidogo. Sisi tulikuwa tunakimbia road almost 10 kilometers. Lakini ilikuwa inatusaidia bwana. Mimi naonaga tu mimi, okay, saizi huwezi wasaidia watoto wa saizi. Lakini mimi personally ilinisaidia, that's why I gave the best of my life. Hiyo kitu ilikuwa inasaidia. Physically tu unakuwa fit like mtu mwenye anakimbia marathon. Utaniambia mtu mwenye anakimbia marathon aenda akimbie gym? Atakimbia hizo saa zote, lakini akienda kwa track, mtu wa marathon anakimbia kwa track, Anacover hiyo mbio yote.
Track. More hours.
More hours nje.
Kweli.
Si unaona?
Yeah, thank you so much, Mark Mabwete Sirengo.
Mwenyewe.
Tunakuenzi. We celebrate you.
Kweli, nashukuru sana.
Na bado tunafurahia, unajua whatever you did, history inabaki tu. Unajua soja ni soja. History inabaki.
Kabisa, will never die.
Na nadhani Gen Z saizi tunakuja mpaka na Alpha wanakam after Gen Z.
Yes, ehe, ehe.
I think wanakuja kulearn. Vile wamesema, lazima watalearn vitu new. Na vitu pia zilikuwa zinafanyika kitambo. Unajua lazima if you mix unaweza pata pia blend inakuwa iko sawa. Unajua kuna zile time you need to be analog. Lazima tukue analog.
Yes.
Huwezi kuwa digital kila time.
Very true.
So kama tunaweza blend inaweza kuwa poa. So nashukuru sana for coming kwa Situma TV. Najua ikirun tu vijana lazima waone Mark Sirengo behind the defense.
Lakini nimesahau tu one word kwa vijana wale wana upcoming players.
Sema.
Last thing. Mpira without training, I'm telling you, hata ukiwa mzuri aje, you'll go nowhere. You will go no. Football, practice makes perfect.
Sure. Mumesikia Mark Mabwete amesema bila training, ukikuwa tu kwa simu YouTube, hiyo si training.
Ama unakimbia tu halfway.
Lazima uende kwa uwanja, piga tizi, ongeza bidii, ongeza skills, then utafika. Tuna.